Karibuni tena. Awali napenda kushukuru uwepo wenu mpaka sasa hivi. Welcome to podcast hii inaitwa CWI, Create Wealth, Build Influence. Hii ni makala ambayo inakuelekeza jinsi ya kuanza chini katika malengo yako na jinsi ya kufikia fursa kwa vitu ambavyo vinavyokuzunguka wewe. Tukianza na hilo, kwa nini inaitwa CWBI? Tuanze na historia. Afrika, dunia na Afrika zimepitia changamoto mbalimbali katika utawala duniani. Kwa kianza kwa utawala ilianzishwa kwa wa Europe, walitawaliwa na mataifa kama Wagiriki, wa Israel, wa Misri, Roma. Baadaye wakaja kupambana na kupata uhuru wao nchi kama hizo, na hizo nchi zilizopata uhuru zikaweza nazo kutawala nchi au nchi za barani Afrika. Na hiyo ilianza kwenye Berlin Conference ambapo ilikuwa 1884 na 85. Scramble and Partition of Africa among the big colonialist power. Kwa nini tunarudi nyuma hivi? Kwa sababu tunataka tuangalie channel ya ulimwengu huu. Lazima ujue kwamba lazima kutakuwa na yule oppressed na oppressor, exploit na exploiter. Na katika kupata fursa siku zote lazima uangalie nafasi ambayo unaweza uka exploit resources kwa manufaa yako. Na hiyo iliwafanikisha sana nchi hizi za Ulaya kupata malighafi na resources nyingi na kuweza kuwa nchi kubwa tajiri. Kwa sababu kabla ya hapo hizi nchi zilikuwa kawaida. Kwa mfano, in medieval time, Europe ilikuwa inatawaliwa na wafalme ambao wao walikuwa ndo wana utajiri mkubwa kuliko common people. Common people tukimaanisha ni mimi na wewe. Lakini baadaye walivyoweza kupambana na kupata uhuru wao, wakaona the other way kupata resources, tutafute sehemu ambapo we can induce our power tuka gain resources. Ndio wakaja Afrika. Na baada ya Afrika kuona the environment was not conducive enough, wakafanya exploitation na pia wakaamua kuwatoa baadhi ya watu kuwapeleka sehemu zao zingine ili ziweze kuwanufaisha. Kwa mfano kama Waafrika walisafirishwa Marekani kulima, walisafirishwa Brazil, South America huko, nchi kama Guyana, nchi kama Colombia, Peru, mashamba ya miwa, mashamba ya nini. Na hiyo ili succeed. Na lesson ya pili ambayo tunajifunza ni human power labor. Okay? So CWBI itakuwa makala inaonyesha kwamba how wewe utaweza kuwa creator, uta create opportunity yako ili uweze kutengeneza wealth. Na wealth kwa Kiingereza ni mali au uwezo wa kuwa na vitu fulani. Kutengeneza vitu kama hivi vinahitaji muda na ufanisi na focus ya kila siku, kila muda uweze kwenda mbele na mbele na mbele zaidi. Na ukishajua jinsi ya kujenga wealth, unaanza kubuild influence. Build, unajenga. Unajenga rasilimali yako, unajenga nchi yako, unajenga wananchi wako, wanasoma, wanajua vizuri, wanapata resources, wanakuwa very very competent kwa kile ambacho wanakijua. Baada ya kutengeneza hayo yote, unaweka influence kwa nchi zingine. Na hii podcast ni lengo kuwafungua watu akili kujua kwa namna gani wataweza kuexploit their resources. Kwa wale ambao watapendelea kusikiliza makala hii hadi mwisho, tafadhali follow hii podcast na pia Kwa yule ambaye atakuwa tayari ili niweze kurelease hii ebook yangu ya leo, nitafarijika sana na nitafanya hivyo. Naomba asanteni sana kwa kunisikiliza. Mkuweni na siku njema. Kwa heri.